Full withdrawal of this OTP tariff.
Naam, tuelekee huko Limuru. Maafisa wa polisi katika eneo la Tigoni Limuru wanamzuilia mshukiwa mmoja wa visa vya ubakaji. Inadaiwa kwamba mshukiwa huyo amekuwa akiwahadaa wanawake kwa kuwapigia simu pamoja na kuwatumia jumbe kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuwadhulumu na baadaye kuwaibia. Kulingana na waathiriwa, mshukiwa huyo alikuwa anatumia mbinu za hila wakutane naye na baada ya kukutana anawatishia kabla ya kuwafanyia unyama huo na kuwaibia mali yao. Kamanda wa polisi wa eneo la Limuru Mary Gachie amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo na tayari zaidi ya waathiriwa watano wameandikisha taarifa na maafisa wanaendeleza uchunguzi.
So kufika mahali ndo akaniambia, oh, nikae chini na nicooperate kama napenda maisha yangu, kama sipendi ataniua. Sasa akanichapa makofi hapo, mimi nikaogopa makofi, nikakaa chini na akaniambia nimpatie simu ajitumie pesa, nimpatie sim card, ni M-Pesa pin, kama simpei pia ataniua. Mimi sikuwa nataka kufa, nikampatia M-Pesa pin, nikampatia pia simu. Alafu after hapo akaniambia toa hiyo nguo, toa hiyo longi umevaa. Nifanyie hiyo yote, nikajaribu kufika nyumbani. Nikafika. Alafu sasa ndo siku ya pili nikaenda OC, alafu nikakuja nikaripoti.
Anakupeleka kwa kichaka, hapo ndipo anaanza maneno. So anakwambia anakupeleka kwake. Fika mahali sasa, hiyo time wakazungumza na beshte yake, akaniambia ati ni colleague. So colleague akamwambia sijui ako place fulani, anamletea kitu fulani, so hapo ndipo alikujanga.
He ends up raping them. So far, we have received like 5 cases which are being investigated. I am appealing to the girls and women who have been lured by this suspect to come forward and make their reports without fear, and their reports will be investigated and the suspect will be prosecuted accordingly.
Kwingineko ni kwamba waziri wa utalii Rebecca Miano amepongeza hatua ambazo